We should not kill what is inside of us, because money and the material things is very easy to kill a pure prophetic calling to the man of God.
Tusiue kilicho ndani yetu kwa sababu ya fedha na vitu vya mwilini. Ni rahisi sana kuua wito halisi wa kinabii wa mtumishi wa Mungu.
Very, very easy.
Ni rahisi sana.
Very easy. It may look proud to have out of money,
Inaweza kuonekana kwamba ni fahari kuwa na fedha nyingi, lakini inaweza kuua ulicho nacho.
but can kill what you have. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if you have two people in the church,
Hata kama una watu wawili tu kanisani, lakini neno la Mungu litadhihirika
but the word of God will manifest and to show that you have God inside.
na litadhihirisha kwamba una Mungu ndani.
So the true prophet, they are not working with atmosphere of the world,
Kwa hiyo nabii wa kweli hahamasishwi na hali ya ulimwengu, hapana,
but God's presence.
lakini uwepo wa Mungu.
Meaning, we are in the generation those who loves money.
Maana tuko kwenye kizazi kinachopenda fedha.
This generation loves money.
Hichi kizazi kinapenda fedha.
If here,
Kama hapa,
we are looking like this, but if here,
lakini kama hapa
I'll keep saying,
nikisema
I will announce Sunday service is going to be a miracle money service.
natangaza ibada ya Jumapili inaenda kuwa ni ibada ya muujiza kupata fedha.
I will be releasing people to receive money.
Nitakuwa naachilia watu wapokee fedha.
Here, there be many people here.
Hapa
Uncountable people.
kutakuwa na watu wasiohesabika.
We are in the generation that people, they don't love the word of God.
Tuko kwenye kizazi ambacho watu hawapendi neno la Mungu.
They don't love it.
Hawapendi.
Some of them say, prophet, teaching, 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 teaching. If you love teaching, leave.
Wengine wanasema nabii anafundisha, anafundisha, anafundisha. Kama hupendi mafundisho ondoka.
Yes.
Ndiyo.
Because I know the only thing can help you it is the word of God.
Kwa sababu najua jambo pekee linaloweza kusaidia ni neno la Mungu.
The only thing can make you to overcome the battle.
Jambo pekee linaloweza kusaidia ushinde vita si fedha, si miujiza.
It is not money. It's not a miracle. Miracle is for human being life.
Miujiza ni kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, lakini neno la Mungu
But the word of God, it can help you even when you lose all the money.
linaweza kusaidia hata ukipoteza fedha zote,
Even if you lose everything.
hata ukipoteza kila kitu.
Sometimes the tree lose the grass.
Unajua wakati mwingine
It's losing the grass.
mti unaweza kupoteza majani yote.
You get it? The same thing to the life.
Jambo hilo pia kwenye maisha tunaweza kupoteza kila kitu, lakini kama tuna neno la Mungu tunatumaini.
We may lose everything. But if you have the word of God, you have hope. As I used to say, it may come to pass
Kama nilivyosema, inaweza kuja kutimia,
like the way I've said.
itakuja kutimia kama nilivyosema.
But remember, the book of the word of God that we are giving you,
Lakini kumbuka, vitabu vya neno la Mungu ambavyo tunakupatia
it is your strength.
ndio nguvu zako.
That's why we are giving you free.
Ndio maana tunakupatia bure,
Because of one thing.
kwa sababu ya jambo moja.
Tungeuza hapa, wengine wasifanyeje? Wasingekuwa nacho. Sio kila mtu ana uwezo hapa. That's why this church, it is a house of God.
Ndio maana kanisa hili ni nyumba ya Mungu, ni familia ya Mungu.
It's a family of God. Whether you have offering or you don't have, what we need is to feed your heart the word of God.
Iwe una sadaka au hauna sadaka, tunachokihitaji ni kulisha moyo wako neno la Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. They are right.
Ni sawa?
But it was not a slogan of Jesus Christ.
Lakini hiyo haikuwa kauli mbiu ya Yesu Kristo.
The slogan of Jesus Christ, it was salvation.
Kauli mbiu ya Yesu Kristo ilikuwa ni wokovu.
Even those who do not have money at that time, wale ambao hawakuwa na pesa katika wakati huo, yes, they follow Jesus.
Hata walimfuata Yesu.
They follow him.
Walimfuata Yesu.
He prayed for them.
Akawaombea.
How about now?
Vipi sasa?
Like this.
Ni kama hivi.
Can I have brochure? I've seen what I'm saying.
Nilikuwa naona nachokisema.
Being like this.
Kifanya hivi.
Weka hela hapo, sadaka yako. Unakujaje bila sadaka? Unakujaje? Kwa nyumba ya Mungu pia unakujaje?
You don't have money.
Hana fedha.
Je, atembee kwa mguu hiyo transport atoe sadaka? Bora atumie sadaka aje, tunaitaka nafsi yake. So his soul or her soul is more important more than his offering.
Kwa hiyo nafsi yake ni ya muhimu zaidi kuliko sadaka yake.
I repeat again.
Ninarudia tena,
It's not bad to give God offering.
si mbaya kutoa sadaka.
It is good. We give back what he have blessed us.
Ni vizuri kumrejeshea kile alichotubariki nacho.
But if you have only transport,
Lakini kama una nauli tu,
don't walk. Umetokea Mbagala kwa mguu mpaka hapo, utafika kesho. Use that money.
itumie hiyo fedha kuja kanisani.
Come in the church. We need your soul.
Si tunahitaji nafsi yako.
Your soul we need.
Nafsi yako ndiyo tunayohitaji.
We need to feed your heart with the word of God.
Tunahitaji kuulisha moyo wako neno la Mungu.
This heart we need it is our greatest success.
Huu moyo tunauhitaji, ndio mafanikio yetu makubwa.
You know what I'm saying? It is good to give God offering.
Ni vizuri
It's not bad.
kumpa Mungu sadaka, wala si mbaya.
Even us here, we believe it.
Hata sisi hapa tunaamini hivyo.
That's why all the offering, the tithes,
Ndio maana sadaka zote na zaka zote na sadaka za shukrani tunawapa maskini.
the thanksgiving, we are giving the poor. So we believe in giving.
Kwa hiyo tunaamini katika kutoa,
We believe in giving back to God.
tunaamini katika kumtolea Mungu.
But if you don't have,
Lakini kama huna,
don't miss the church.
usije ukakosa ibada, kwa sababu tunachokihitaji ni moyo wako.
Because what we need is your heart. Because we know all human beings, we are facing different circumstances.
Kwa sababu tunajua wanadamu wote tunakabiliana na hali mbalimbali.
That's why this church you never see sijui kitabu cha kuandika sijui mafungu ya kumi. Never. For what?
Kwa ajili ya kitu gani?
Is it a business?
Je, hii ni biashara?
For what?
Kwa ajili ya nini?
The thing that Jesus not do, should not do.
Vitu ambavyo Yesu hajafanya hatupaswi kuvifanya,
Because you're our leader.
kwa sababu yeye ni kiongozi wetu.
You get it? Yes. People, they were, when Jesus went in the synagogue in Jerusalem, the synagogue of Solomon, when he went there, people, they pay offering.
Yesu alipoingia katika hekalu kule Yerusalemu, alipoingia pale, watu walitoa sadaka,
They give offering. You get it? But you see the paper,
lakini tuliona karatasi lolote?
meaning you are counting the church people who have not have.
Unahesabu watu ambao wanacho na wasionacho.
That is not the cut of God.
Hiyo sio tabia ya Mungu.
We may not have today.
Tunaweza leo tusiwe nacho, tutakuwa nacho kesho.
We may have tomorrow. The people you reject today because they don't have offering,
Watu unaowakataa leo kwa sababu hawana sadaka, kesho watakuwa ni wakuu.
tomorrow they will be a great people. What you did to them, it cannot be forgotten to them.
Ulichowafanyia hakiwezi kusahaulika kwao.
They will hate church
Watalichukia kanisa
because church dumped them in the time of challenge.
kwa sababu kanisa liliwatelekeza wakati wa changamoto.
Church did not hold them in the time of emptiness.
Kanisa halikuwashikilia wakati walipokuwa hawana kitu.
When people, they have nothing, it's only church must keep them.
Watu wanapokuwa hawana chochote, ni kanisa pekee ni lazima liwashikilie, kama yatima, wajane, wazee, walemavu, hawana chochote.
Like they were orphans, widow, elders, disabled, they have nothing. Church is keeping them.
Kanisa linawatunza.
We may have a different revelation
Tunaweza kuwa na mafunuo mbalimbali
concerning the offering.
kwa habari ya sadaka, lakini nachokijua, sadaka yetu kubwa zaidi ni moyo wako mbele za Mungu.
But what I know, our great offering is your heart before God. Your what? Your heart before God.
Moyo wako mbele za Mungu.
Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
Do you love God?
Unampenda Mungu?
Even if you have just a transport,
Hata kama una nauli tu ya kusafiria,
kwenda kurudi, go to the church.
nenda kanisani,
Because what you're going to receive is great.
kwa sababu unachoenda kupokea ni kikubwa,
Because nothing is great in our life more than the word of God.
kwa sababu hakuna kilicho kikuu kwetu zaidi ya kwenye maisha yetu zaidi ya neno la Mungu.
In our life, more than the word of God. Tell me what is great.
Sema, kipi kilicho kikubwa zaidi?
Some of you, you have a lot of books
Baadhi yenu mna vitabu vingi mno vya sadaka,
of the offering. You are empty until today.
mpaka leo huna chochote.
Kuna mwingine ukiangalia receipt hapo, unaona amefika mpaka milioni 20.
The more you give, the more you lose.
Kadiri unavyotoa ndio kadiri unavyopoteza.
And in the church, you look yourself for classic.
Na kanisani unaonekana kwamba wa daraja la juu.
Classic. They give you the spirit of pride without yourself knowing.
Wanakupa roho ya kujiinua hata bila wewe mwenyewe kujua.
Without yourself knowing.
Bila wewe kujua.
Because what you have, you see yourself, mimi ni mwaminifu, mimi kwa Mungu vile. Mwaminifu wewe. It's only God is faithful.
Mungu pekee ndiye aliye mwaminifu.
It's only God.
Mungu pekee.
Are you faithful?
Je, wewe ni mwaminifu?
Are you faithful? Yes. You can see all those things. It's giving us pride.
Unaona yote hayo yanatupa roho ya kujiinua.
Hey. Unatufika tu nainuka namna hii. Mimi natoa sadaka. Mimi nalisiti kibao. Mimi ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu. It's just a lie.
Huo ni uongo.
That's why people, they don't succeed.
Ndio maana watu hawafanikiwi.
Amejaza risiti za mafungu ya 10 kibao. Box limejaa. Lakini ndani ana kopo. Hana neno. I'm telling you.
Nakwambia
Ndani nini? Ana kopo ndani, hana neno la Mungu. Hata akiomba hajui namna hata kumesha neno, hajui. Hata Yesu anasema Yesu. Hata Jesus anasema Jesus. Hawezi kumention. It will take you to have the word of God to mention his name clearly.
inahitaji uwe na neno la Mungu ili litaje jina lake vizuri.
Pride. Pride can take place through what you are doing.
Kiburi. Kiburi kinaweza kachukua nafasi kwa kile unachokifanya.
And the church is destroying the generation.
Kanisa linaharibu vizazi.
They separate people.
Wanawatenganisha watu,
Those who have money and those who don't have money.
wenye fedha na wasio na fedha.
So they are telling the world, those who don't have money, they are poor.
Kwa hiyo wanauambia ulimwengu, wasio na fedha ni maskini.
I know what I'm saying.
Najua anachokisema.
I know.
Najua.
There was a day I went, one day, in those days, I went in one of the church.
Kuna siku za nyuma nilienda kwenye kanisa moja, wakaniambia,
They said, anyone who don't have the seed,
wakasema yeyote asiye na mbegu,
they limit. Alisema shilingi 50, 50,000. Mbegu ya shilingi 50,000. Mtu yoyote ambaye anatoka 50,000, usitoe shilingi 50,000. I'm telling you.
nakwambia
Nikijenga mfukoni, nina 3,000 mfukoni, nilichokifanya kanda na toilet, alafu nikondokea hiyo hiyo. Basi zinatembea namna hii, basi zinatembea kwa mmoja mmoja. Ikufika namna hivyo nakaa unainuka. Wewe unahitaji kuambia tu inuka, inuka. Mnakaa kaa kanisa, mnafanya kazi kanisa. Hamna mchango wote kwenye kanisa nyinyi. Nyinyi tumefika tu mnatuaibisha Wakristo. Mnaibisha kanisa. There's no way I can forget it.
siwezi kusahau.
That's why my heart is crying for the truth.
Ndio maana moyo wangu unaililia kweli.
My heart is crying for the truth.
Moyo wangu unaililia kweli.
Because I went there.
Kwa sababu nilienda huko
I saw it.
nikaona
Ina 3,000 mfukoni, imewekewa kipimo, mbegu shilingi 50,000. Kama hauna utoke. Una 3,000. Kwa hiyo unahitaji mtu aje kukuambia kufuata na bahasha hivi. Wengine walifikiri utani, lakini nilikuwa naambia ondoka. Na wengine akasema mtakwenda kesho muandikishe majina kabisa. Watu wakaandikisha majina. Ambaye hujatoa leo, kesho kaitafute. You don't have business. You are going to be a thief.
utaenda kuwa mwizi.
Leo tuna walokole ambao ni wezi maofisini. I'm telling you. We have the born those who are thief in the office, in the government, because of the wrong teaching.
Tuna waliookoka ambao ni wezi maofisini, kwenye serikali, kwa sababu ya mafundisho yasiyo sahihi.
But the truth can stand.
Lakini kweli inaweza kusimama.
It can stand.
Inaweza kusimama.
Pharisees, they teach forth.
Mafarisayo waliofundisha uongo, lakini Yesu alifundisha kweli.
Jesus, he teaches truth. And the truth is standing until today.
Na kweli imesimama mpaka leo.
He was one man show fighting with a generation.
Alikuwa ni mtu mmoja akipigana na vizazi na akashinda vita.
He overcome the battle of the truth. That's why he's the way, truth, and life.
Ndio maana yeye ni njia, kweli na uzima.
So my heart is crying for the truth.
Kwa hiyo moyo wangu unaililia kweli.
I was there.
Nilikuwa huko, niliona.
I saw it. I was just the church
Nilifukuzwa kanisani
because sina shilingi mbegu ya shilingi 50,000. Sikuandika hata jina, namba, sina 3,000 hapa. Mimi mwenyewe ni kwa muuza mitumba.
3,000, 50,000 hiyo sio mtu unazunguka unatoka Ubungo maji mpaka Mbezi mwisho au mpaka Makabe kupata 50,000. Nasema no, my heart is crying for the truth.
Moyo wangu unaililia kweli.
It's for the truth. And I know one day you are going to be a best teacher to others.
Na ninajua siku moja utaenda kuwa mwalimu bora kwa wengine.
So I'm seeing many people turning back to God because they feed them with a false revelation.
Kwa hiyo naona watu wengi wakimrejea Mungu kwa sababu walijazwa mafunuo ya uongo.
They feed them with what? False what? False revelation. Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.